Mimi, Hussein, Sharifa na Latifa sote tukashtuka kumwona mzee Abdallah Mangwenya na kumsikia akisema maneno yale aliyoyasema. Moyoni jambo la kwanza lililonijia ni ina maana hii ndoa ya mkeka ndiyo ndoa itakayosababisha hawa kuwa wake zetu. Nikawa najiuliza maswali. Sharifa na Latifa wakawa wanavuta mashuka kujifunika huku wakilia. Baba yao akawa anahema juu juu kwa hasira. Akasema, ina maana haya ndiyo maisha yenu, si ndio? Sasa nasema leo namalizana na nyinyi, na waozesha humu humu ndani ya hiki chumba mlichokuwa mnafanyia uzinzi. Watoto washenzi sana nyinyi. Wewe si umelipiwa mahari juzi tu, juzi tu. Sasa hata aliyekutolea mahari akiyajua haya, si umetuweka uchi wewe mtoto wewe? Mzee Mangwenya akawa anashindwa kuendelea kuongea, akawa anahema kwa hasira. Mmoja kati ya wale wazee akasema, Sheikh Abdallah, usiongee sana, utajiumiza, utaumia, utajidhuru bure. Yule mzee akawageukia Sharifa na Latifa akawaambia, nyinyi mabinti wa Kiislamu kabisa, mabinti mmelelewa kwenye mazingira mazuri, baba yenu amejitahidi sana kuhakikisha mnakuwa mabinti wanaojitambua, wanaojiheshimu na kumjua Mungu, lakini oneni mnachokifanya. Baba yenu ameyasikia haya siku nyingi tu, lakini alikuwa haamini. Akaamua kuyafuatilia, hatimaye ameyajua. Mzee Mangwenya huku akilia kwa hasira akatuuliza, vijana, nyinyi ni wenyeji wa wapi? Mimi na Hussein tukaangaliana, kisha Hussein akajibu, sisi ni wenyeji wa Dar. Mzee Abdallah akasema, subhanallah, mmetoka Dar, mmesafiri mamia ya kilometa, mmekuja kuniharibia watoto. Leo mtawachukua jumla jumla hawa. Nyinyi si mnajifanya vidume, mnajifanya mnajua kuharibu watoto wa watu. Sasa hawa kuanzia leo wa kwenu hawa. Latifa na Sharifa wakawa kimya tu huku wanalia. Mzee Abdallah akasema, yani hawa watoto hawa washenzi sana, hawa washenzi mno, wamefanya vitu ambavyo sikutegemea kabisa kama watakuwa wanavifanya. Nyinyi ni wakuja kulala na wanaume hivi kweli? Nimewafanyia kila mnachotaka nyinyi. Kwa nini mnataka kuharibu maisha yenu? Kwa nini? Sasa nyie vijana nisikilizeni kwa makini. Mimi ndiyo baba mzazi wa hawa wanawake zenu, na leo hii itakuwa siku ambayo hamtoweza kuisahau maisha yenu yote, hamtoisahau. Na kwenda kuwaozesha, mtawaoa hawa, mtake msitake, hawa watakuwa wake zenu. Kama mmeweza kuwasafiria kutoka Dar mpaka kuja hapa Tanga, basi mimi nitawarahisishia kazi, nitawaozesha muondoke nao, mwende mkaishi nao. Baada ya mzee Abdallah kusema maneno yale, tena akiwa na hasira sana, huku anatetemeka kwa hasira, mimi nikajiambia kile alichotueleza Tukang kinatimia leo, halafu kinatimia kwa namna ya ajabu sana na ya kushangaza. Yule mzee akasema, kaeni chini hapo. Akawa anasema huku anatuonyeshea chini sakafuni kabisa. Mimi na Hussein kinyonge tukakaa chini. Tulipokaa chini, mzee Abdallah akamwambia mmoja kati ya wale wazee aliyokuja nao, ambaye yeye hakuongea chochote, tangu alipofika mule ndani ya kile chumba. Akamwambia, Shekhe, mababa harusi ndio hawa wawili na wake zao ndio wale wawili. Kwa hiyo waozeshe, tuwaache na wake zao. Yule shekhe akasema sawa, lakini inabidi tufuate taratibu za dini. Dini yetu kwenye eneo hili ina maelekezo na mafundisho maalum. Ndoa katika Uislamu ni ibada. Sasa inabidi tuitekeleze kama inavyostahili. Inatakiwa iwe na waoaji. Kweli waoaji wapo hapa, lakini inatakiwa iwe na waolewaji. Alhamdulillah wapo. Anatakiwa awepo walii ambaye ndiye muozeshaji, na kwa bahati nzuri upo mzee wetu. Inatakiwa wawepo mashahidi ambao sisi tunatosha kuwa mashahidi, lakini inatakiwa kuwa na kukubali kwa wote, muoaji na muolewaji. Sasa inabidi tuwaulize hawa wanaooa wameridhia, tusije tukafungisha ndoa ya kuwalazimisha halafu baadaye ikawa ina madhara. Mzee Abdallah akamwambia yule shekhe, Shekhe Isa, hawa kukubali ni lazima. Hawawezi wakasema hawataki, hawapo tayari. Kama walikuwa tayari kufanya huu uchafu waliokuwa wanaufanya, hawawezi wakawa hawapo tayari kuhalalisha uchafu wao waliokuwa wanaufanya. Nimeshasema hawa inabidi waoane, na haswa hawa wanangu. Kama wakikataa hawa, mimi sio baba yao. Yule shekhe akasema, astaghfirullah, usiseme hivyo mzee Abdallah, usiseme hivyo bwana. Hawa ni watoto wako wa kuwazaa, ni damu yako. Mimi na Hussein tukawa tupo kimya, tunamwangalia yule mzee anavyoongea kwa hasira sana. Sharifa na Latifa wakawa wameegemea ukuta, huku sura zao wameziinamisha chini. Yule shekhe akatuuliza, vijana, nyinyi ndio waoaji, haya, mpo tayari kwa hili jambo ambalo tunakusudia kulifanya hapa, kama jinsi mzee Abdallah alivyolieleza? Mimi nikamwangalia Hussein, Hussein naye akaniangalia, sote tukawa tupo kimya. Mzee Abdallah kwa ukali akasema, mnaulizwa nyinyi. Mimi na Hussein tukabaki kimya. Yule mzee mwingine akasema, vijana, nyinyi sio watoto wadogo, mnaulizwa swali, toeni jibu. Swali ni jepesi kabisa, mpo tayari? Kwanza, hivi mnajua kwamba huyu mzee amewafanyia ustaarabu sana? Ni wazee wa zamani tu ndio walikuwa wanaweza kufanya haya mambo. Angekuwa mzee mwingine awakute na watoto wake, halafu wote wawili kama hivi, tena mpo nao chumba kimoja, yani hata ingekuwa mimi tu pangechimbika hapa. Mimi moyoni nikajiambia, ili kuepusha shari, acha tu nikubali, sababu Tukang alishatueleza kuwa wale ndio wake zetu, hata tufanye nini watakuwa wake zetu tu. Mimi nikajiambia labda ndio muda sahihi umefika. Mimi nikasema mimi nipo tayari. Mzee Abdallah akasema, wewe huna kesi na mimi, umekubali, huna kesi na mimi. Hussein akasema na mimi nipo tayari. Mzee Abdallah akasema kama hawa wanaume zao wote wapo tayari, basi ndoa ifungwe. Hawa ndio waoaji hawa. Hawa wanaoolewa, mimi ndio baba yao. Mzee Abdallah aliposema vile, mmoja kati ya wale mapacha akasema, baba, mimi sipo tayari, siwezi kuolewa. Yule mwenzie naye akasema, baba, hata mimi siwezi kuolewa. Wote walikuwa wanaongea huku wanalia. Baba yao akasema kwa sauti ya ukali, huku akipiga hatua kutaka kuwasogelea akawapige, mnasemaje nyinyi washenzi? Yule mzee akamzuia mzee Abdallah asiwafuate, huku akimwambia Sheikh Abdallah, tulia, tulia, punguza hasira. Mzee Abdallah akawa anasema, nyinyi mtaolewa, mtake msitake, labda kama mimi sio baba yenu. Mimi sijalea mtoto aje kufanya ukahaba mahotelini, sijalea mimi. Ona nini hiki? Mzee Abdallah akawa anaonyeshea yale mafuta, cheni za kiunoni na shanga zilizokuwa zimewekwa kwenye dressing table. Sharifa na mwenzie wakawa wapo kimya tu huku wanalia. Baba yao akasema kumwambia Sheikh, Sheikh, hawa wanaolewa, watake wasitake, tuwafungishe ndoa. Kina Sharifa wakawa wanalia huku wanasema, baba tusamee, hawa wanaume sisi hata hatuwajui. Baba yao akawa anashikwa na hasira, anapiga hatua kutaka kuwafuata, lakini yule mzee mwenzie akawa anamzuia. Baba yao akawa anawaambia, yani leo naolewa hapa hapa, labda kama mimi sio baba yenu, mimi sijawalea hivi. Kama haya ndiyo mnayoyataka, basi nendeni mkayafanye kihalali kwa hawa wanaume zenu. Mnasemaje hamuwajui na mpo nao ndani ya chumba cha hoteli, tena katika mavazi hayo na ushenzi kama huu? Akawa anaonyesha vile vitu vya kwenye dressing table. Mzee akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia tu kwa uchungu na hasira, huku akihema juu juu. Kuhema kwa mzee Abdallah kukawa kunaongezeka, akawa anahema kama anayepata tabu kupumua. Yule mzee mwingine ambaye sio shekhe akamwambia Shekhe Abdallah, hebu kaa hapa kwanza utulie, usije ukajiumiza, kaa kwanza. Mzee Abdallah akawa anakaa kwenye kiti cha dressing table huku akiwa anahema juu juu. Yule shekhe akasema kumwambia baba yao kina Sharifa, Shekhe Abdallah, kwa hali yako hii mimi nashauri hili jambo lisubiri kwanza, wewe utulie, ikiwezekana ukapumzike kabisa nyumbani, halafu tutaliendea hili jambo taratibu na inavyostahili. Unajua, kabla yule shekhe hajaendelea, Mzee Abdallah huku akiwa anaendelea kuhema kwa shida akasema, hawa nawaozesha leo hapa hapa, siwezi ku. Mzee Abdallah akashindwa kuendelea kuongea, akawa anapumua kwa shida zaidi. Hussein akasema, wazee wangu, mimi nadhani mzee tungempeleka hospitali, huku kupumua kunazidi kuwa kwa shida, isije ikamsababishia matatizo. Yule shekhe akasema, mimi naunga mkono wazo la huyu kijana, tumpelekeni hospitali. Yule mzee mwingine akasema, kwa hali yake inavyokwenda, twendeni tusaidiane, tumuinue, tumpelekeni hospitali. Basi mimi na Hussein wote tukamsogelea mzee Abdallah, tukamshika kwa kumwekea makwapa yake kwenye mabega yetu, huku tukiwa tunamsupport kumuinua ili tumsaidie kutembea. Tukawa tunatembea naye huku tunamsupport. Tukatembea mpaka tukatoka naye nje kabisa ya hoteli. Wakati tunatoka, yule mzee rafiki wa mzee Abdallah akawaambia kina Sharifa, oneni sasa nyinyi watoto mambo mnayoyafanya.
Mtamuua baba yenu na presha. Mimi, Hussein, Shekhe na yule mzee mwingine wote tukatoka na kuelekea hospitali ya karibu iliyokuwa maeneo ya pembeni kidogo ya ile hoteli. Kufika mzee akapokelewa, akaanza kufanyiwa huduma. Mimi, Sheikh na Hussein tukawa tupo nje. Mzee Abdallah akawa ameingizwa kupatiwa huduma na yule mzee mwingine akawa ameingia naye ndani katika chumba ambacho mzee Abdallah anapewa huduma. Mimi nikawa najiambia, ina maana ndio tungewaoa wale wanawake mule hotelini. Nikajiambia, yani hili swala la Tukang sijui itakuwaje, lakini alichotueleza ni lazima kikamilike. Yule shekhe akatuambia, vijana, huyu mzee ni mtu anayeheshimika sana hapa Tanga. Sasa kitendo alichokuta mnafanya na mabinti zake kimemvuruga sana, kimemuumiza, sababu kwa jinsi mabinti zake walivyokuwa wanaigiza kuwa ni mabinti wema, baba yao hakutegemea kabisa kama angewakuta katika mazingira kama yale. Hata alipopewa taarifa za uwepo wa hili tukio alichanganyikiwa kabisa. Sisi ndio tukawa tunamtuliza na kumsihi asipanic. Kwa hiyo jambo mlilofanya sio jambo zuri kabisa. Basi mimi na Hussein tukawa tupo kimya, huku kila mmoja akiwaza jambo lake. Mimi moyoni nikajiambia, huyu mzee akikaa sawa tu ni lazima atalazimisha tusiondoke mpaka tufunge ndoa na mabinti zake. Alikuwa anaonekana kabisa yupo serious sana na swala la kutuozesha mabinti zake. Nikajiambia ni bora tukae bila kujua tu kuwa ni nani kati ya wale mabinti wa mzee Abdallah ndio aliingiliwa kinyume na maumbile kule hotelini, sababu kama tungejua ingekuwa haijakaa sawa kwetu. Nikajiambia ingekuwa haijakaa sawa kabisa. Yaani mimi nijue wazi kuwa mke wa Hussein ana michezo michafu, au Hussein ajue kuwa mke wangu ana michezo michafu, sio sawa kabisa. Nikajiambia kuna vitu Mwenyezi Mungu anaviacha vitokee sababu vina maana yake. Basi tukawa tumekaa tu tunasubiri yule mzee aliyeingia na mzee Abdallah kwenye chumba cha matibabu atoke ili atueleze ni nini kinaendelea. Mimi nikamwambia yule shekhe, mimi ni Mkristo, sasa anawezaje kufunga ndoa na mwanamke wa Kiislamu? Yule shekhe akasema hautoweza kuozeshwa kama wewe sio Muislamu, ni lazima ubadili dini ndio uozeshwe. Yule shekhe akaniambia, lakini atakapotoka mzee Abdallah usizungumze kuhusu hilo, utazidi kumchanganya, utamfanya apate presha kali zaidi. Hussein akamwambia shekhe, lakini mimi nataka nikueleze ukweli. Shekhe kwa shauku kubwa akauliza, unieleze ukweli gani? Hussein akamwambia, sisi kiukweli kabisa, tena ukweli wa Mwenyezi Mungu, mule hotelini hatukuwa tunafanya kitu chochote kibaya na wale wanawake. Kweli wao walikuwa wanataka tufanye hivyo, lakini sisi hatukuwa tayari. Yule shekhe akashtuka akauliza, kivipi? Mimi nikamwambia tulilipa pesa kwa ajili ya kulala nao, lakini tulifanya hivyo sababu tulikuwa tuna mambo tunataka kuzungumza nao. Ghafla mlango wa kile chumba alichoingia mzee Abdallah kupatiwa matibabu ukafunguliwa.
Akatoka yule mzee aliyeingia na mzee Abdallah akiwa analia huku akisema watoto wamemuua baba yao wale. Mimi, Hussein na Shekhe wote tukashtuka sana. Shekhe akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, imekuwaje? Yule mzee akasema pressure imemwondoa mzee Abdallah bwana. Kweli kuzaa ni neema, lakini wakati mwingine ni balaa. Mimi na Hussein tukabaki tumepigwa na butwa, hatuamini tunachokisikia. Hussein akasema du. Yule mzee akasema vijana, najua kwa watu ambao watalisikia hili jambo na kujua chanzo cha kifo ni presha iliyosababishwa na kuwakuta mabinti zake na wanaume ndani ya chumba cha hoteli wakifanya uzinzi, wanaweza wakalichukulia vibaya hili jambo. Sasa na nyinyi hapa Tanga ni wageni. Shekhe akasema mimi nashauri hawa vijana tuwaache tu waondoke zao, sababu wao kubaki hapa Tanga katika hali hii na hili lililojitokeza itakuwa sio salama kabisa kwao. Yule mzee akasema lakini, kisha akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, halafu akasema vijana, acheni kuchezea watoto wa watu. Mnaona zinaa huwa ina madhara makubwa sana. Hussein akasema mzee, wallahi. Kabla Hussein hajaendelea kusema chochote, mimi nikaminya kumwashiria anyamaze, asizungumze chochote. Hussein akanyamaza. Yule mzee akasema vijana, sikilizeni, nyinyi ondokeni. Kwa jinsi hali ilivyo na hili lililotokea, nyinyi nendeni tu, lakini hili likawe funzo kwenu, achaneni na kuzini. Basi mimi na Hussein tukainuka, tukawashukuru sana wale wazee, tukapiga hatua tukaondoka zetu. Tulipoondoka, Hussein akaniambia, ina maana sisi kuwaoa wale wanawake ndio basi tena? Mimi nikamwambia kaka, kwa sasa tufanye tuondoke. Wale wazee hata hivyo wana hekima sana, wana hekima mno. Hussein akaniambia inabidi twende kwenye ofisi ya basi lolote lile, tukalalie huko, pakikucha tu tuondoke. Basi mimi na Hussein tukarudi hotelini, tukachukua vitu vyetu, tukaondoka, tukaenda kwenye ofisi ya moja ya mabasi yanayofanya safari za Tanga Dar es Salaam. Tukakaa pale mpaka palivyokucha. Palivyokucha tukaondoka na gari la kwanza kabisa. Moyoni sote tulikuwa wanyonge sana. Tulikuwa tunajiona kuwa sisi ndio tumesababisha kifo cha baba wa wake zetu watarajiwa. Lakini tulikuwa tunaondoka Tanga hali ya kuwa hatujui mustakbali uliopo baina yetu na wake zetu watarajiwa. Hakuna mwenye mawasiliano yoyote. Basi tukasafiri mpaka tukafika Dar. Tulipofika kila mmoja akaenda kwao. Mimi nikawa najiambia kilichobaki ni kuendelea tu na maisha na kuachana na mambo ya Tukang. Kama Mwenyezi Mungu amepanga wawe wake zetu, basi watakuwa tu. Basi mimi na Hussein tukaendelea na maisha yetu. Zikapita siku, zikapita wiki, ukapita mwezi. Baada ya mwezi mmoja na nusu, nikiwa kwenye mihangaiko yangu, nikapigiwa simu na namba ngeni.
Kupokea ilikuwa ni sauti nzito ya kiume. Nikamuuliza nani? Akajibu kuniambia kuwa yeye ni mzee aliyekuwa ameambatana na mzee Abdallah walipokuja hotelini Nyinda na kutukuta na mabinti zake. Nikashtuka, nikawa nimemkumbuka yule mzee. Yule mzee akasema, namba yako nililazimika kwenda Nyinda Hotel kwenye daftari la kusajili wageni kuiomba, na nimefanya yote hayo sababu Latifa na Sharifa wananisumbua sana. Wanasema wanataka kuolewa na nyinyi ili watimize kile ambacho baba yao alikitaka. Wameahidi na kuapa kuwa wao wamebadilika kabisa na kuachana na mambo yote waliokuwa wakiyafanya. Wamesema hawawezi kuolewa na mtu mwingine yoyote yule isipokuwa nyinyi. Nyinyi ndio wanaume wa maisha yao. Kwa hiyo niwaombe vijana wangu, kama mtaweza basi muje muwastiri hawa mabinti kama alivyotaka kufanya baba yao. Basi mimi nikakubali, nikawasiliana na Hussein kumpa taarifa zile. Hussein hakuamini. Basi tukafanya mipango, tukafuata taratibu zote, tukaenda kuwaoa Latifa na Sharifa, wakawa wake zetu. Tukaishi nao maisha ya furaha, amani na upendo kama Tukang alivyosema. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Mke Mtarajiwa. Nikushukuru sana sana wewe ambaye umefuatilia simulizi hii tangu ilipoanza mpaka hapa ambapo inafikia ukomo wake. Lakini niendelee kukukumbusha tu ya kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Nikushukuru sana sana, lakini niendelee kukusisitiza ya kuwa uwe ni mwenye kushare kazi zangu ili ziweze kusikilizwa na watu wengi zaidi waweze kuenjoy. Asante sana, pamoja sana.